Yes, hivi inakuwaje pale ambapo wewe unamwamini sana rafiki yako ama unayedhania kwamba ni rafiki yako ambaye ni unamwamini zaidi, kama siku hizi ambavyo watu wanaitana BFF, ama unamwamini ndugu yako na kumfanya kuwa ni msiri wako, alafu baadaye unakuja kusikia kwamba anatoa siri zako ama anakusema vibaya kule, kwa sababu pia ni miongoni mwa watu ambao wewe unawaamini sana kupitiliza na unahisi kwamba ukitua mizigo yao ama ukiwaeleza shida zako basi watakusaidia kutunza siri pengine, ama kwa msaada mwingine wanaweza kukusaidia. Na inakuwaje ama utajisikiaje pale ambapo hao unawaamini, aidha ni marafiki, ni BFF wako, best friend, au ni ndugu zako, jamaa zako, wakakusema na kukusaliti na kukusnichi, je, utajisikiaje? Sasa mwigizaji kutoka kiwanda cha Bongo Movie Jacqueline Wolper, mama wa watoto wawili, ameandika ujumbe mrefu sana kupitia Instagram account yake, kwenye ukurasa wake wa Instagram akawa ameandika hivi: binadamu ambao ndio watu pekee wanaweza kukwambia na kupenda, lakini moyoni ndio mtu wa kwanza anayekuchukia. Kama uamini, wape muda tu, utajionea mwenyewe kwa macho. Binadamu pia ndio watu watakaokuambia mimi sina muda wa kukuongelea vibaya, lakini mtu pekee atakayekaa na genge kukuongelea kama mtu anayekujua na akilipwa vizuri anatoa mpaka siri zako kwa damangi. Hayo ni maneno ya kwake Jacqueline Wolper akiwa anaelezea kuhusiana na binadamu, lakini pia anaendelea Jacqueline Wolper kutujuza kuhusiana na hicho ambacho ametuandikia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Anasema kwamba usisahau, ni sisi binadamu pia tunaweza kukwambia tutakusaidia, lakini kumbe hakuna msaada wa bure, hakuna msaada wa bure bure, malipo yake utayaona tu ukishachokwa. Nasemaje? Ni sisi binadamu tunaweza kukwambia hongera, lakini baadaye usishangae ukaambiwa tangia amepata anaringa au maneno tu mabaya ukasemwa. Ni sisi pia unatupa siri yako, tunaipeleka kwa washikaji zetu, lakini tutakwambia mi siwezi kabisa kumwambia mtu kitu chako. Basi bwana, hayo ndo maisha. Epuka kujielezea elezea sana kwa watu, maana watu sio binadamu tena, sio wa kweli tena. Kiufupi, tupo na wewe, lakini tunaweza kubadilika muda wowote bila kujali wewe ni nani. Wapende sana watu, lakini usiwaamini my dear. Kama ukiona unielewi, ujue hajakukuta. Huo ni ujumbe wa kwake Jacqueline Wolper kuwatahadharisha wale watu ambao wanasema kwamba mimi nina BFF wangu, my best friend forever, rafiki yangu wa milele, atanitunzia siri zangu milele na nitampa kila ambalo mimi najisikia kumpa, ama kumwambia zile siri zangu za ndani nitampa yeye, ama nitampa udugu wangu siri za ndani. Anawatahadharisha kuhusiana na binadamu, kwa sababu anasema kwamba binadamu tumekuwa sio watu tena. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Jacqueline Wolper ameweza kufafanua haya. Hatujajua yamemkuta yeye ama hajamkuta, ama tu amejisikia kuweza kuwa motivate watu wengine kuhusiana na kutokuamini sana marafiki ama ndugu kwa kigezo cha kwamba ni marafiki zako, ama they call themselves your friend, sijui unaelewa, ama your BFF. So mimi naitwa Jen Viv, Jen Viva, keep watching, na kama hujaelewa basi hayajakukuta kama ambavyo wamesema Jacqueline Wolper.